Kichungaji, mmesikia jamani? Mnaniangalia. Kwa hiyo viwango vya kufanikiwa katika jambo lolote unatakiwa uwe kama mtoto mdogo. Mungu akikwambia kaombe, unaenda kuomba kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo kila itopo leo anajua baba ana nguvu kuliko nani. Je, wewe ni mtoto mdogo? Watu mnalia, unalia na pressure, kumbe Mungu anakupenda. Haleluya. Hebu nisomee Mathayo 18:3. Mathayo 18:3. Somea. Biblia inasemaje? Inasemaje?
Biblia inasema Mathayo 18:3, akasema, amini nawaambia,
Akasema, amini nawaambia,
msipoongoka na kuwa kama
msipoongoka na kuwa kama vitoto
vitoto, hamtaingia kama katika ufalme.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Yaani usipokuwa na tabia za watoto, usipoongoka ukawa kama mtoto mdogo, usitegemea kwamba utaona ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu ni upi? Unajua changamoto ya watu ya kwamba wanataka kuinuliwa katika viwango vya juu, lakini hawataki kuwa kama watoto wadogo. Wanataka kufanikiwa kuona matokeo, lakini hawataki kuwa kama watoto wadogo. Wanataka utajiri kila itwapo leo, lakini hawataki kuwa kama watoto wadogo. Hauwezi ukainuka katika viwango vya juu kama unaamini wewe unaweza. Ukiwa mtoto mdogo utashangaa unaanza kuinuka, unashangaa unaanza kustawi, kwa kuwa wewe kila kitu unategemea kwa baba yako, baba yako aliye mbinguni, kila kitu. Yaani wewe kula kwako unategemea kwa nani? Wewe nikuulize tu, mara ngapi unatumia akili zako? Mara ngapi unatumia akili zako? Mara ngapi unatumia akili zako? Mara ngapi unaona wewe unaweza kuliko Mungu? Ngoja nikwambie kitu. Hii ni katika falme zote, falme ya giza na falme ya nuru. Ni lazima utegemee kitu. Yaani wewe uwe mtoto unapokea maelekezo kutoka kwa huyo mtu, ndio utafanikiwa. Mko kanisani tunaabudu, hamtaki kusikia maneno ya Mungu, hamtaki kulelewa na Mungu, hamtaki kusaidiwa na Mungu, alafu unataka uinuke. Ni ngumu sana, watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usipokuwa kama mtoto mdogo, sahau. Lazima uwe kama mtoto mdogo. Sasa hiyo jambo limeondoka kwenye kanisa, watu hawataki kuwa watoto. Hautaki kuwa mtoto. Wanataka walikuwa wakubwa nyumbani, wakija kanisani wawe wakubwa, wakiwa kwenye maombi wawe wakubwa, wakiwa wapi wawe wakubwa. Hauwezi ukasikiwa na Mungu kama huendi kwa Mungu kama mtoto. Naambia mchungaji, tufundishe Jumapili. Mimi leo na cover tunasimamia hapo hapo kwanza. Kwa nini unajiongoza wewe? Kwa nini unajiongoza wewe? Kinachofanya, ngoja niwaambie jamani, siri, muelewe. Nataka leo niwaambie tu ukweli. Leo nasema ukweli. Mwambie mchungaji anasema ukweli. Iko hivi. Unapoona tunainuka usio kanionea bure. Mimi nafuata maelekezo ya Mungu kila siku. Kila siku nasoma neno, nasikia. Na kuna ahadi Mungu ambayo ameniahidi kwenye Bible, ananiambia hii hapa nimeshatimiza, nimefanya. Ndio maana tumeimba aniongozapo siku. Kila siku mimi naongozwa na Mungu. Kwenye hatua zangu ninapotembea, natembea na Mungu. Sitembei mimi kama mimi. Ngoja nikwambie, nimeishi katika mazingira ya kutembea na kuzifuata fahamu zangu, nikaanguka chini. Jamani, mimi nimefuata akili yangu, nafuata uwezo wangu. Akili yangu nafuata.
Ningekuwa na uwezo wa kufuata akili yangu sasa hivi, inawezekana ningekuwa nimepata kazi nzuri, nakaa hapo naingiza milioni 5, kwa sababu kusoma labda tunasoma, sio kama tujasoma, lakini unafuata maelekezo ya nani? Mungu anataka nini? Unakifuata kile.